Nikiwasalimu popote mlipo wasikilizaji na watazamaji wa Reality Mambo TV, matumaini yangu ya kwamba nyinyi wote mko vema katika afya, na hivyo tu ninawaambia kwamba tunapatikana katika mashariki mwa DRC huko South Kivu, yani Kivu ya Kusini, na hivi leo nakuja kuwaletea changamoto tofauti tofauti ambazo tutakwenda kuziona, na ni ya kwanza hiyo ambayo mnaona kwenye video inasema kuhusu mambo ya vute ni kuvute hapo Uvira ambayo yalitokea tariki 25 hii mwezi wa 8 mwaka wa 2025, na pia tutakwenda kusikiliza mama mmoja kutoka Bukavu ambaye hakutaka kutajwa jina lake, alizungumza sana kuhusu mambo ambayo yanakwenda kutokea na ujumbe huo wa wazalendo wapate kusikiliza wala wasiweke upuuzi. Uvira leo kama jinsi tariki zimetoka kutajwa hapo ya kwamba huko Uvira kumeshikwa gari kutoka ngambo ya Burundi katika mpaka kati ya Burundi na Kongo. Kumeshikwa gari kadhaa ambazo zinachukua waabiria wa Kinyarwanda ya kwamba wanakuja Uvira wakiwa na vitambulisho vyao vyote vikienea, wakiulizwa ya kwamba wanaenda wapi, wakasema kwamba wanakwenda msibani ambapo mkuu wao amekufa, na hivyo wakaulizwa na wazalendo ya kwamba huko Uvira huyo mkuu wenu amekufia wapi na ni mahali gani kuna msiba, na ikafikia hivyo tu, hawakufikia hata tena kutamka hayo maneno, na lakini ikafikia tena vute ni kuvute, kama jinsi wazalendo walivyotaka kuwachukua na kuwaweka mbavuni, na hivyo FARDC ikafikia ya kwamba wameanza kuwatetea eti kwamba wasishikwe, yani wakiwachukulia usalama, na hivyo tu ndio maana mnasikia Uvira kuna lia milipuko mingi sana ya risasi, na hivyo tu tunaweza tukamsikia mmoja akizungumza kwenye audio kuhusu hali ya usalama na jinsi yamepitikana hapo Uvira.
Jambo jambo, tuna wasalimu. Tuko mu operation tu likamata Wanyarwanda, gari za Wanyarwanda wanatokea frontiere Burundi. Sasa sio wazalendo tuliwakamata hapa Mlongwe, ndo FARDC kaja kuwafanyizia intervention, ikasema ya kwamba hatuwezi kuwakamata. Wasoda wa FARDC walisema tusiwakamate sisi wazalendo, na ndio maana mko mnasikia midundo ya masasi. Tuko tunapirone hawa Wanyangaragata Wanyarwanda, antuka tunaregrete, tuko tunaregrete na jeshi letu la FARDC, na wako watudanganya kwamba tuko nao, hatuko na FARDC. Hapana, ni mastrategie tu wako wanatudanganya, mastrategie wako wanatudanganya mpaka hivi tuko naendelea kuwakadiria. Wamefanya defense kwa hawa Wanyarwanda eti wazalendo wasiwakamate, na ndio masasi yenyewe mko mnasikia hapa Uvira.
Bataimaliza. Suna deja azwa mule ile pick up ya
Na generale ashakuye kosa.
General shafika pale.
Hapa ni dossier Banyamurenge. Banyamurenge wanatoka Burundi wanakia ukilio, njo ba wazalendo wanawabloke, banapenda wawapeleke kubaze yao, nao banakatala, njo basoda FARDC banafikia, njo banaanza débattre dossier, njo byebiko hapa saa hii. Masasi litafuta lia mais c'est comme si bako banasikilizana, hakutalia tena masasi, njo hivyo, njo dossier hiyo.
Mimi nakwambia ni dossier moya Ya nguvu sana njo iko hapa. Shie bamoya tuko tunajikwense pour que tukamate hizi maimage. Nosikia biko mubisi abo biko abo banacheka. Biko banacheka bangaike. Baba Banyarwanda, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kabisa. Usikie na biko mubisi abangaike abajali hata kama bana bakamata bangaike biko banacheka. Make abataki kujua biko banajichekea mubisi habana problème. Banyarwanda. Mimi nakwambia ni hatari sana hii kabila hii. Mungu atusaidie. Bakubwa bote région zote général aishafika, donc ni dossier yenye iko très sérieux. Banyarwanda banashiku banafika hapa. Njo ile.
Na isitoshe tuchukue ujumbe ambao umetolewa kwa wazalendo kuhusu jambo ambalo linaendelea huko Bukavu, na liwe jambo ambalo lisiwe la upuuzi kabisa kutokana na maneno ambayo yamezungumzwa. Basi ili tupate kuyasikiliza na kuyatambua mengi, ni huyu hapa mama ambaye hakutaka jina lake lipate kutajwa. Huyu hapa akizungumza na akisema kudai neno lake lipate kusambazwa kabisa.
Nilipenda niseme hii message yangu uiadresse uitume mu mitandao juu sipende mie numéro yangu ionekane na ni ijulikane kama mie njo minatuma na yo tuko kama mumahewa zenye haziko sawa na mumandroit za mubaya. Napenda nijiadresse kwenye batoto yetu bazalendo, uambie bazalendo ile manégligence yenye biko nayo, batu batakufa na bakifatana na cessez-le-feu. Benzabo habiko ku cessez-le-feu, benzabo biko mukukamata inchi, kukamata inchi na batu batakufa ya ajabu. Objectif yabo ni minerais, objectif yabo boye baikale mo inchi na mainchi ya Somali byote batakuya bataikala umu. Ba Uganda bote batakuya umu, njo itakuwa terrain yabo kutafuta nini maminerais na bapate fasi ya kuishi, na nyie mutakosa samani na kini yabo, surtout kule ngambo za Bubembe kule bakamate Uvira au plateau yote ikuwe yabo, Fizi na mpaka kuendelea Kalemie. Sasa batoto yetu balipiganaka na mupanga, bakapigana na mukuki na bakashinda vita pamoja na Mungu. Juu ya nini biko nafatana na macessez-le-feu? Cessez-le-feu zitawisha batu, cessez-le-feu zitatukosesha nani inchi yetu. Shie tuko huku, lakini tuko na baombea Mungu sana, bapigane vita na batashinda. Ile bunduki yenye biko na nyang'anya M23, bunduki yenye biko napata kwa neema ya Mungu banaipata, bapigane na batashinda. Daudi alimupiga Goliati. Goliati alikuwa mfalme wa wafalme, alikuwa na mabunduki, alikuwa na kila kitu, maauto blindé yenye ingelipigaka Daudi, lakini mujareti tu lijiwe moya iliuwaka Goliati. Biko naogopa nini? Ile nchi kikamatiwa na haya maadui, batu batateseka, batu batakufa, shida itatokea, na munayua gisi nchi ilivyo. Ule mzalendo mwenye alishajiunga na M23 Kwenda naonyesha njia. Ndugu yake njo atakufa, mama yake njo atakufa, mtoto wabo njo atakufa, bali abangali yake aseme juu huyu njo alituonyesha njia. Ule mwenye rafiki yabo, ule mwenye alibaonyesha njia njo anakuwaka wa kwanza. Sasa bana raisire banakamata we njo bataua wa kwanza, juu wewe unajua asili zabo, omwe ukufe wa kwanza. Basi zani aseme biko naenda na basindikiza vile banapata mafranka batakula franka ni vya hapa chini ya jua, lakini maisha ya kuchunga nchi yenu yenye Mungu alibapatiaka iko pale. Juu ya nini bana rêver vile, banajiaffaiblir vile? Bawe umoja, umoja ni nguvu. Bawe umoja, bakamatani mkono kwa mkono ili bapiganishe hii vita, na Mungu atabasaidia na batashinda vita. Mungu atabasaidia na atabavika nguvu. Mujareti lijiwe limoya liliuwaka Goliati. Mungu awabariki na Mungu awasaidie ili mushinde hii vita. Na kama ile macessez-le-feu iko, ile macessez-le-feu kama iko, si muendeleshe na nyinyi mupiganishe, mushinde vita na nyinyi mufike Kinshasa, eh? Ni nini kabisa? Batu yote biko na bangoya, batu yote bana batumainia, batu yote macho ni kwenu, na kisha muko nenda naangalia macessez-le-feu, macessez-le-feu. Antuka bile biko na tudécevoir sana na mawazo yote na nia yote na maombi ni kubaombea kwa Mungu juu abavike nguvu mushinde vita. Asante.
Ni hivyo tu, nasema asante kwa kufika tamati ya kipindi chetu, nikiamini ya kwamba umefuatilia vema na kufika mwisho. Ila kama wewe hujajiunga na TV yetu, unaweza tu ukasubscribe pale chini wanaandika subscribe au s'abonner kama wewe una YouTube kama vile ya Kifaransa, na unapobonyeza hapo subscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili unapata habari zetu mapema. Una comment kama una maneno ya kuzungumza na una share ili wengine wapate habari zetu mapema na zote kwa ujumla kabisa, kama jinsi wewe unavyofaidia kwa Reality Mambo TV. Ni hivyo tu, kaa chonjo kwenye mkao wa kula, tutakutana tena ikiwa hata kwa wakati mwingine.